Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani, Boniface Jacob, alipokuwa akizungumza na wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wa chama hicho mkoani Dar es Salaam katika uchaguzi wa serikali za mitaa, hafla iliyofanyika leo Alhamisi Novemba 7 mwaka 2024. Boni Yai amesema kwamba sisi Chadema ustaarabu ndio jadi yetu, ndio maana huwezi kusikia kura za maoni kuna wizi wala vurugu. Sisi tuko tayari kwa kampeni za kistaarabu, tuko tayari, lakini kama wao wakiamua kusiwe na uchaguzi, wakaamua kuhujumu uchaguzi, Chadema mkoa wa Dar es Salaam iko tayari kwa lolote. Kwa hiyo ni hiari yao waamue tuonyoe au tusuke. Sisi wakisema tunyoe tuko sawa, wakisema tusuke tuko sawa, na wakisema tunyoe kiduku vile vile poa. Kwa hiyo hatima ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mkoa wa Dar es Salaam upo kwa Tume Huru ya Uchaguzi yenyewe, anamaanisha kwamba TAMISEMI kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, wasimamizi wa uchaguzi, lakini mwisho wa hatima hiyo iko mikononi mwa chama tawala CCM ambacho kinasimamia watendaji hawa wanaosimamia uchaguzi huu. Wakiamua kuharibu, Chadema isilaumiwe, wa kulaumiwa ni CCM wenyewe, na wakiamua tufanye uchaguzi vizuri na wa kistaarabu kwetu huku, wenzetu wanajua hawawezi kusimamia uchaguzi kwa ustaarabu. Badala ya kujipanga kusimamia uchaguzi mzuri credible, wao wanajipanga na matumizi ya vyombo vya dola. Ukijipanga huko kuna ashiria kabisa kuwa hawana nia njema na uchaguzi huu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Boni Yai mara baada ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wagombea wa nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ezekia Mtere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.